Wa huwa anna ijabata ad-da'wa mustahab illa fil urs, isipokuwa katika harusi tu. Katika mambo mengine mtu akasema kwamba karibu chakula, karibu kadha, karibu kadha, ni mustahabu kuitikia, lakini katika harusi fahiya wajibatun bishurutin. Mtu akikuita mwaliko wa harusi inakuwa ni wajibu kumuitikia kwa masharti, kwamba bwana, nina harusi na kualika kwenye harusi yangu. Sharti la kwanza la kuitikia harusi, mtu kama anataka kuhudhuria kwenye harusi yake, an yakuna da'i mimma la yajibu hajruhu, awe yule ambaye amekuita, yule aliyekuita katika usuma ya harusi, katika harusi yake, asiwe miongoni mwa wale ambao ni wajibu kuwakata, kuwatenga, au yusannu au ni sunna kuwatenga. Kwa mfano mtu akawa ni mtu wa bid'a, na sisi tumesoma athari mbalimbali kwamba la yajuzu mujalasatu ahli albid'a, haifai kukaa na watu wa bid'a. Sasa akaja mtu wa bid'a akasema kwamba fulani bin fulani na kualika kwenye harusi yangu, hamna kuitikia. Right? Au kafir akakuita kwenye harusi yake, hamna kuitikia. Tumefahamiana mashehe wangu? Kwa nini? Kwa sababu alghalibu fi haula kunakuwa na munkar katika zile shughuli zao, kunakuwa na munkarati mbalimbali. Kwa hiyo asije akawa ni miongoni mwa watu ambao inafaa kuwahama. Na ijmaa ya ulama rahimahullah ta'ala, maulama wa ahli sunnah wal jamaa, ala wujubi hajri ahli albid'ah, ni wajibu kuwahama watu wa bid'ah. Tawatarat al-akhbar fi dhalik, habari zimekuwa ni nyingi juu ya uwajibu wa kuwahama watu wa bid'ah, na hayo tumeyasoma katika manhaji salaf, katika kutubu salafia, wameyataja kina al-Imam al-Lalakai rahimahullah ta'ala katika sharh itikadi ahli sunnah wal jamaa, wameyataja maulama mbalimbali. Kuna akwali za maulama ambazo zipo juu ya kuwahama watu wa bid'ah. Raitum kaifa ya ikhwa, na kutoka nao. Na juzi niliwapa faida katika Riyadhus Salihin, na wanahusiana kutoka kwa watu wa bid'ah. Hata Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala ameelezea masala haya wakati anaelezea yale ambayo inafaa kumfanyia ghiba mtu wa bid'ah. Akaelezea kwa mfano, kamuona mtu kama lau tara mutafaqihan yataraddadu baina ahli albid'ah, ukamuona mtu ambaye anatafuta fiqhi, mtu anatafuta fiqhi anataraddad, anaenda kusoma fiqhi kwa mtu wa bid'ah, na wewe unajua kwamba atadhurika na watu hao watu wa bid'ah. Madha tafal? Ukamwambia kwamba yule ni mtu wa bid'ah, usiende kuchukua fiqhi katika watu wa bid'ah, utapata madhara. Kule kumpa habari kwamba yule ni mtu wa bid'ah atakudhuru, sio kusengenya. Kwa nini? Kwa sababu huyu atadhurika na mtu wa bid'ah. Siku zote mwanafunzi anadhurika na mwalimu wake, anaathirika na mwalimu wake anayemsomesha, na mwalimu ana uwezo wa kupandikiza kwa mwanafunzi mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo inna hadha alilma dinun, elimu hii ni dini. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum, tazameni ni wapi mnachukua dini yenu. Lazima mtu uangalie kwamba unaitafuta dini yako wapi. Dini yako unaichukua kwa ahlus sunnati wal jamaa. Anasema al-Imam Ibn Sirin kama alivyopokea al-Imam Muslim katika mkadimu wake, kanu la yasaluna anil isnad, wao walikuwa hawaulizi kuhusu isnad, walikuwa hawaulizi shekhi wangu, right? Yani walikuwa hawaulizi vipi? Yani hawaulizi kusema kwamba fulani hadathana fulani walikuwa hawaulizi mwanzo. Ukisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi yako moja kwa moja wanaichukua.
Falamma waqa'at alfitna, ilipokuwa imetokea fitna, qalu, wakasema sammu lana rijalakum, tutajieni wale wapokezi wenu, tutajieni wapokezi wenu. Fayundhar, wale wapokezi wale ambao wamepokea hadithi wanatazamwa, wanaangaliwa. Fa in kanu min ahli sunna, ikiwa ni katika ahli sunna, akhadhu hadithahum, wanazichukua nini yafuata hadithi zao, wanapokea dini kutoka kwao. Wa in kanu min ahli bid'ah, wakiwa ni katika watu wa bid'ah, radduha, wanaziacha hizo hadithi, hawazichukui. Kwa nini? Anna dina la yukhadhu illa min ahli sunnati wal jamaa, dini haichukuliwi isipokuwa kwa ahli sunna wal jamaa, kwa as-salafiyun, dini inachukuliwa kwa masalafi. Kwa hiyo huyu aliyekuita hapa akakuita wito wa harusi, inabidi mtazame, je, ni katika ahlu sunna au sio katika ahlu sunna? Inabidi uangalie, ukikuta ni katika ahlu sunna, fanaam, basi hapo ni katika ahlu sunna, utampokea, utaitikia wito wake, utaenda. Lakini kama ni katika ahlu bid'a ambao inafaa au yajibu hajruhum, ni wajibu kuhama, haifai. Na Sheikhuna al-Allama al-Ustadh al-Doktor Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala ameandika risala akakusanya aqwali za ahli ilmi kuhusiana na hajrul mubtadi', hajrul mubtadi' ala dawi al-kitabi was sunnah. Ni kitabu ambacho amekiandika Sheikh wetu Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, amekiandika kitabu hichi akataja aqwali mbalimbali za ahli ilmi juu ya uwajibu wa kuwahama ahlu albid'ah. Athani alla yakuna hunaka munkarun, alla yakuna hunaka munkarun, katika hiyo harusi iliyoalikwa kusiwe na munkar shekhe, ukawa pale inapigwa muziki, yanapigwa madufu, inapigwa kadha, nyimbo za imbwa, kuna mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake, itatokea fitna, haifai kwenda kwa sababu kuna munkar. Illa idha kana mustati'an liizalati almunkar, isipokuwa kama yule aliyeitika anaweza kuondoa munkar. Umeitwa katika harusi, unajua kwamba kuna munkar, usiende. Lakini kama unajiona kwamba wewe kweli pale wanakusikiliza na ule munkar unaweza ukawapa neno kwamba jamani, haya yaliyopo hayafai, wakakusikiliza, tajibu nenda. Huwezi, bakia nyumbani, bakia nyumbani shekhi wangu, la tadhhabu ilayhi, usende, usiende shekhi wangu, kwa sababu kuna munkar na wewe uwezo wa kuondoa ule munkar huna. Athalith an yakuna da'i musliman, awe yule aliyekuita kwenye harusi awe ni Muislamu. Fa in kana kafiran fala, akiwa ni kafiri la, hamna kuitikia wito. Wao waendelee na sherehe zao na shughuli zao, na sisi tuendelee na shughuli zetu. Katika mambo ambayo haifai kuchanganyikana nao ni hili swala la harusi, wao wafanye mambo yao na sisi tunafanya mambo yetu. Athalith an yakuna kasbuhu au an la yakuna kasbuhu haraman, an la yakuna kasbuhu haraman, yule aliyekuita katika wito wa harusi lisiwe chomo lake ni la haramu, asiwe ni tapeli, asiwe anajulikana kama ni dhalimu au za pombe au kitimoto nguruwe au ni jambazi. Sisi tumeelewana hapo masheikh wangu? Angalieni sasa hapo yale mambo ambayo nayasema, masala ya amana, watu wakawa wanakujua sasa kwamba fulani ibn fulani yeye kazi yake ni dhulma, alimwibia fulani, akamwibia fulani, akamwibia fulani, akamwibia fulani. Mara unamwalika shekhe au ustadhi au kadha, unaona mtu ajaje, ah bwana, mimi hapana, sitokuja. Kumbe wewe unajulikana kwamba wewe ni dhalimu, unafanya biashara ya dhulma.
Wewe ni tapeli. Sasa hilo lifahamike hivyo, alla yakuna kasbuhu kulluhu haraman, chumo lake lote lisiwe ni la haramu. Ashartu alkhamis alla tatadammana alijabatu isqata wajibin, kule kuitikia wito kusilete au kusiondoe wajibu. Yaani kwamba ukiitikia ule wito wa harusi kuna wajibu fulani utaondoka. Mithlu tarki salati alfajr, mfano kuacha swala ya alfajiri. Amekualika kwenye harusi, hiyo harusi ndio inafungwa saa 6 usiku mpaka mnamaliza kadha na kadha na shughuli yote inaisha saa ngapi? Ukilala unakuja salatu alfajiri inakupita. Au kuna namna fulani hivi ambayo itakusababisha kuondoa wajibu fulani. Au utahitaji mathalan, ukienda kwenye harusi una mama yako mzazi kipenzi yuko nyumbani anaumwa au haumwi, lakini anahitaji uwe karibu naye. Mama yako kipenzi, shekhe wangu, anahitaji uwe karibu naye, usiondoke, usikae mbali. Ukiitikia harusi unamwacha peke yake nyumbani, hakuna kwenda, hamna kwenda, hakuna mambo ya kusema mama, nataka niende harusini sasa nitakuacha kidogo. Hapana, usimwache mama kipenzi. Baadhi ya shekhe, usimwache mama yako kipenzi ukaenda kwenye harusi, kaa naye. Bali hata katika masala ya talabul ilmi, masala ya kusoma haya, haifai mwanafunzi kutoka akaenda masafa ya mbali kwenda kusoma mpaka apate idhni ya alwalidain, apate idhni ya wazazi wawili. Naam, wakati tuko Madina tunasoma haya maswali yalikuwa yakiulizwa sana. Mashekhe wanawaambia wanafunzi wale ambao wamechomoka bila idhini ya wazazi wao kwamba rudini nyumbani, maana mzazi anahitajia afanyiwe birri. Kwa mwanangu ukiondoka mimi sasa nani atanifanyia wema? Tumeelewana hapa. Haya maswali yalikuwa yakiulizwa mara kwa mara kwa mashekhe, wanajibu hivyo hivyo, akina Sheikh Abdul Muhsin Abadi wa ma ila dhalika, walikuwa wakijibu hivyo hivyo kwamba yoyote yule ambaye kama umekuja bila ridhaa ya mzazi wako, bora urudi tu mfanyie wema mzazi wako. Kwa nini? Kwa sababu arrihlati ila talabi ilmi fardhu kifaya, rihla ya kwenda kusoma ni fardhu kifaya. Wakipatikana watu ambao katika mji ambao wamesimama kwa ajili ya jambo hilo, basi wewe hulazimishwi na sheria kwamba lazima uende usafiri uende ukasome. Utasomea pale pale, utasomea pale pale mjini kwako. Asadis, adamu dharari ala almujib, yasipatikane madhara kwa yule ambaye anaitikia wito wa harusi. Mithl an tahtaja ila ijabati da'wa, mfano ikawa umehitajia katika mfano ukahitajia katika kuitikia wito asafar, kama inabidi usafiri sasa utoke eneo kuelekea eneo jingine. Hii ina madhara, inawezekana huna nauli mpaka uanze kuomba au kadha, au nauli yenyewe huna. Naona wa mfaraqata al-ahli, utahitajia sasa kuachana, kutengana na ahli yako na familia yako, masala kama haya. Kwa hiyo haya ni masharti ya ijabatu madha, ijabatu ad-da'wa. Kisha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akasema wa fihi masail. Al-ula i'adatu man ista'adha billah, kumkinga yule ambaye ameomba kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahyana inawezekana akajikinga na Allah kwa wewe, yani Allah mkinge na wewe. Yani mtu akasema hivi, a'udhu billahi mink, najikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wewe, jiweke mbali naye. Tumeelewana kwa shekhi wangu, jiweke mbali naye. Limadha? Li'annahu ista'adha bi'azim, kwa sababu yeye amejikinga na kitu kikubwa. Kwa hamna haja ya kumsogelea kwa sababu ashajikinga. Wewe mweke, msaidie. Athania i'ta'u man sa'ala billah, kumpa aliyeomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Athalitha ijabatu ad-da'wa, Kuitikia wito. Arabia almukafaatu ala sania, kwamba ni kumlipa yule ambaye amekufanyia wema. Wa faidatu almukafaa, faida ya mtu kumlipa,